Alionifunga ile goli moja pale Mbeya, hivi ilikuwa ni juhudi zake au kikosi chake? Lakini mwisho wa siku kumbe alichukua pointi 3 na goli moja, kumbe na mimi nimechukua pointi 3 na goli langu moja. Na ndio maana nilikuwa nakaa namuuliza, hivi Ihefu ulivyonifunga ile goli moja na ukashangilia na ukavunja ni binteni zangu, hivi ni wewe Ihefu ambao unaning'inia chini hapo kama embe au mwingine? Lakini mwisho wa siku nilivyomtandika, na kwanza unajua wachezaji, unajua mchezaji ambao amesajiliwa kwamba anajua, anayejua anajua. Tunaona alivyoingia dakika ya kwanza, dakika ya pili tu kagusa mpira. Lakini tunaona wenzetu akisajili mpaka mchezaji anaingia dakika 80 mpaka anaenda kumaliza kumalizika dakika 90 hajagusa. Lakini unaona sisi mchezaji alipoingia dakika ya kwanza pili kagusa mpira, mwisho wa siku Mayele katetema kule. Kwa hiyo walikuwa wanamshangilia Mpole. Sasa hivi sijui atamshangilia nani, Mayele anazidi kujikita juu na sisi tunazidi kujikita juu.
Sasa hivi wanashangilia Ihefu.
Kwa hiyo unaona sisi hatunaga mbambamba.
Wanashangilia Ihefu.
Na sisi sasa hivi kwamba tushindani na watoto. Mtoto shindana na baba, baba waga shindani na watoto. Na ndio maana hata kule Zanzibar tulivyokwenda tukasema kwamba tunakwenda kwenye kombe hili la maandazi. Siku zote baba waga gombei maandazi na watoto, bali watoto waga nagombea maandazi. Kwa hiyo sasa hii game is over, naomba aje mwingine, mechi hii ishaisha. Walisema kwamba Ihefu anaenda kutonesha kwenye mshoro, mwisho wa siku na mwenyewe nimemkunguta kanarudi kwao Mbeya. Kwa hiyo naomba aje mwingine, sielewi anakuja nani, labda wana kingine kipi cha kusema.
Lakini wanasema ushindi, mnashinda ushindi mdogo sana, goli moja tu.
Goli moja, mimi nachotaka pointi 3, na ndio maana sasa hivi ligi imegawanyika makundi haya makundi yako mawili.
Mawili.
Kuna timu ambayo sasa hivi inaongoza inachukua pointi 3 muhimu, alafu kuna timu inayoshinda goli 7.
Mawili.
Sasa huyo anayeshinda goli 7 8, baada ya msimu, baada ya ile mechi kuisha, nenda kaangalia kwenye msimamo wa ligi, unamkuta aliyoshinda goli 8, unamkuta yuko pale pale, yupo kama mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga iko vipi? Unajaza mafuta full tank. Yaani wewe mashine ya kusaga ndugu yangu. Maana wanasema kwamba jaza full tank gari iende kasi. Sasa wewe unajaza full tank. Mwisho siku unaiwasha unaenda hapa na Mbagala Mbando, kirudi unakuta iko pale pale. Kwaona hawa wale wapo kama mashine ya kusaga.
Inanguruma pukutu kutu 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 kutu.
Yaani wewe unajaza full tank alafu mashine inaunguruma
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
hapa na unarudi unakuta mashine iko pale pale. Kwa hiyo sasa hivi tuseme, kwa sasa hivi ndugu zangu niwaambie, sasa hivi timu zimegawanyika makundi mawili.
Ni kweli.
Kuna timu ya pointi 3 na kuna timu ya pointi ya magoli. Sasa sisi tunashinda goli moja au mbili, tunachukua pointi 3. Alafu wala washinda goli 8. Alafu tuone mpaka mwisho wa msimu huu nani bingwa. Mpaka sasa hivi nishajikita, nishaongeza, nishakuwa pointi 9, nishampita yule Simbilisi.
Umekionaje kiwango cha Musonda ambaye ameingia dakika 3, msajili wenu mpya pia Mudathiri haya pia amecheza kwenye ligi kuu? Umekionaje viwango vyao?
Na ndio maana ukimwangalia Msondo alivyoingia, unajua mchezaji angalia anavyoingia dakika ya kwanza pili tatu kagusa mpira, lakini wenzetu wala akisajili unakuta mchezaji anaingia dakika 75 mpaka dakika 15 zote zina. Kulikuwa kuna mchezaji wao yule alikuwa anamuita nani yule Mlangi yule, mwisho wa siku anaingia dakika ya 75 mpaka dakika 90 zote zinaisha hajagusa mpira. Lakini unaona kwetu sisi ameingia dakika kwanza pili tatu kakanyaga kampasia Mayele imo katetema. Unaona angalia kwanza anapotoka kwenye klabu kwanza kwenye kwao wanaongoza kimagoli, ni mfungaji bora kama Mayele au la. Lakini wenzetu unaona amemsajili mchezaji mechi 20 kacheza mechi 2. Yaani mechi 20 zote hajacheza. Sasa unaona hata yule mchezaji kutoka pale Mali.
Wanatupa tabu mpaka tuwatafute kwenye Google.
Unaona mchezaji ambaye nimemsajili kutoka Mali pale.
Wanasajili wachezaji hawajulikani.
Mpaka sasa hivi yupo kwenye timu ya taifa, sasa hivi yupo anashiriki michuano ya CHAN. Lakini wenzetu unaona mchezaji mechi 20 amecheza mechi 2, mechi 18 zote hajacheza. Unaona jinsi gani wale wenzetu wanaokota kwa wanasajili kwa sasa hivi. Wale wache wazurule. Unajua sisi tunavyosajili tupo hapa Dar es Salaam tumetulia, tuna akili zetu, lakini wenzetu tunaona nazurula, lakini kuzurula kwao kumbe alienda kujificha, kukwepa vichapo tutawazomea hapa. Lakini kule kwa tulikuwa kwamba wakichapika tuko live tunaona huko kwenye Insta kwamba watoto wa Mudi Simbilisi wachapika.
Kweli, ni kweli.
Tunazidi kuvinasa kama kawaida yetu.
Wape baba, wape, wape, wape madongo yao.
Kwa hiyo wazungu wanakuambia game is over.
Wape madongo yao.
Mimi sasa hivi nahitaji mechi zangu ngapi? Nahesabu mechi zangu bado 5 au 6 nitangaze ubingwa. Alafu huyo anayeshinda migoli mitano mitano atakuwa na migoli yako huko, afu mwisho wa siku atakuwa na Lambagala, mimi nitakuwa na zangu Oysterbay. Kwa sielewi sasa huyo kocha uliomleta mpaka sasa hivi, endeni wekeni historia, kashachapika mechi mbili. Mechi ya kwanza kachapika pale Zanzibar akasema iko CB. Kaenda Dubai kachapika huyo nani huyo mchezaji wao alomsajili kutoka Geita alikuwepo pale, mechi ya pili katoa sare. Sasa sielewi huyu kocha alomleta, mimi nahisi muda si mrefu tutakuja kupata Tanzania matatizo kwamba wameuawa kocha kutokana na sababu wanapokwenda kwenye kikosi bora, angalia kocha hata anapokaa kwenye benchi anakaa upande upande, unaona ni jinsi gani kwamba huyu ana ugonjwa wa moyo, kwa sababu kocha yule hana hata mkanda jamani, ukimwangalia kwenye kiuno amefunga nani, amefunga mkwiju. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba kocha mwenyewe maskini kaenda kwenye timu maskini. Kwa hiyo tusije tukashangaa siku kwa siku hapa Simbilisi akapelekwa kwenye mahakama ya makocha kwamba wamemuua kocha wao kwa sababu amekwenda kwenye timu mbovu.
Waambie hao Madunduka FC. Waambie Madunduka FC.
Kwao acha walukeluka waendelee kuzurura kule, siko tuko Dar es Salaam tumekula pause. Unaona mpaka sasa hivi mimi sijapoteza, mwenzangu kachapika Zanzibar kule, mimi mechi ya kwanza nimeshinda, mechi ya pili nimetoa sare, mwisho wa siku nimewacha kombe la maandazi.
Ndio hao na wao wamekuwa. Sasa kama mtu tumeliwacha lile kombe kama tule kwamba watoto wagombea mandazi, baba gombea mandazi na watoto, ja chukueni kombe, wamelishindwa. Haya, anataka kombe gani? Hapa penyewe anakuja anachapika mwezi wa 4 tunatangaza ubingwa. Acha mechi za kimataifa zianza, kija kukung'utwa kitolewa, sija kasema anahujumiwa, kumbe yeye mwenyewe ana kikosi kibovu.
Bana, shukrani sana.
Eh bwana, poa poa.
Ora.